Bana, inakuwaje? Mimi naitwa Vido Vidoxi, ENT reporter kutoka Ayo TV na millardayo.com. Niko na mkali ambaye utakumbuka miaka kadhaa nyuma aliwahi kutambulishwa na msanii Shilole akiwa kama msanii wa kwanza kwenye record label ya Shilole ambayo si mwingine bali ni Gaucho. Sasa this time tumekuja naye ikiwa ni 2022, piga naye story mbili tatu kuhusiana na muziki wake, maisha yake pamoja na mengine. Inakuwa aje mzee?
Ah, safi bro.
Uko poa?
Uko poa sana alhamdulillah.
Harakati?
Ah, Mungu ana bless.
Kwani uliondoka kwa Shishi ama ilikuwaje?
Kwa Shishi niliondoka, yes.
Okay.
Yes, nilo.
Mlishindwana wapi?
Ah, unajua bwana, mambo yalikuwa mengi sana. Mambo yalikuwa mengi. Ah, pia kipindi ambacho tunafanya kazi na Shishi, unajua tulikuwa contract haikukamilika vizuri. Yes, so kwa mambo yalivyotokea tena maisha yake katikati kama yaliumba pale, ndio kumbe ndo alikuwa anafungua Shishi Food. Yes, so avona mambo yameyumba akaniambia niendelee na harakati kidogo, mambo yakiwa sawa tutaendelea. Sasa unajua tena mnapokuwa mbali mambo yanabadilika.
Watu wajue kwenye makubaliano yenu ya kazi mlikubaliana atakusaidia au kusupport kwenye video ngapi na ni audio na video ama ilikuwaje? Yeye alikuwa ana participate vipi kwenye mziki wako?
Yaani yeye ilikuwa tufanye kazi yani muda wote mpaka mimi nitakapofika sehemu ambayo ataona naweza kujiendeleza, then tutaachana.
Okay.
Yes.
Kwa kuanzia production ya audio, video mpaka mavazi alikuwa anagharamikia yeye.
Mpaka kuishi tu maisha yote wake. Nimekaa kwa naye miaka 2 .
Kipika huko hapo.
Kila kitu yani familia yake yote nanijua, najua mimi najua familia. Yaani namjua vizuri.
Okay.
Yes.
Alivyoanza kumdate Uchebe pale kidogo ndo haupo sasa.
Sasa pale na yes. Pale ndo nilitoka pale.
Uchebe alikutoa pale.
Nadhani kitu kama hicho. Wivu, unajua nini? Yes. Anajua niko na Shishi kimi mimi mtoto wa kiume unajua. Na mimi na Uchebe hatushani sana hivyo. So akawa ananikuta pale. Nadhani Uchebe kanikuta kama mara mbili. Baada ya hapo ndo Shishi akanipa taarifa za vile bwana ufanye mambo yako na nini then kwa nikaona da okay. Fresh. Basi ndo kama ni move. Na yeye ndo mtu wa kwanza nilipia rent. Nashukuru alinilipia rent mara ya kwanza na hamia Sinza. Yeye ndo aliniambia nikahamia pale. Kanilipia miezi, alinilipia kodi ya miezi 4 yes.
Okay.
Yeah.
Na wewe ulikutana naye wapi?
Story ya Shilole ndefu kidogo. Shilole mimi alinipata THT. Yes, mimi nilikuwa THT. Unajua before kabisa nilianzaga kucheza pale. Nimecheza then nikaanza kuingia kwenye kuimba pale. Shilole akawa ananikuta pale na nini. So tulikuwa tunafahamiana hivyo. Wakati nataka sasa kutoka kimziki, nikakumbuka watu ambao nilikuwa nafahamiana nao. So unajua unatafuta channel, unatafuta watu ambao unawajua wakusaidie. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumfuata.
So mpaka unaenda kwake ulikuwa bado hujajipata, yani kwamba una sehemu ya kukaa vizuri nini?
Yani kabisa, yani nilikuwa nimepanga lakini sasa Uswahilini nilikuwa nakaa Tandale, yes. Kwa nilikuwa nakaa Uswahilini kule, so unajua kule bei rahisi 20,000. Yes, kwa nikawa nakaa kule, lakini nikawa ndo najitafuta, naenda studio kwa kina Mesen Selekta huko. Mesen ndo mtu wa kwanza kunifanyia project zangu. Yes, lakini sasa kutafuta ile management, mtu wa kukupush ili watu wakuone bwana huyu ndo Ucho Shilole.
Nice. Kwa maana hiyo hakuwahi kukuambia labda mume wake hakuwa anapendezwa, yani hata kwa stories za kawaida tu za kishikaji bana, unajua mume wangu mimi alikuwa apendagi ile situation ama yani hajawahi kuliongelea hilo kabisa.
Hapana, lakini kuna vitu unajua unakuwa unaona picha. Unajua hata mara ya kwanza wakati namfuata alikuwa na date na Nuhu. Na ndo akanikataa, akaniambia kwamba nitakucheki. Ikachukua kama mwaka hivi kwenye kumsumbua sumbua na nini. Sasa walivyoachana na Nuhu ndo akakubali kufanya kazi na mimi. Umeelewa? Kwa sasa pale nikaona kabisa yuko free, kwa ndo nikawa niko naye, tunaenda ma studio, tunarudi home. Mimi nikawa ni mtu kama kumteke yani. Mpaka kuna watu wanajua akawa mpenzi wangu na nini, unaona hizo. Lakini yeye alikuwa kwenye situation ya stress ya mapenzi. Umeelewa? Afu stress pia mambo yake hayaendi vizuri. Umeelewa? Kwa mimi nilivyoenda, afu pia mimi nikawa na experience, nimekaa pale chuo THT. Kwa hiyo kuna vitu nikawa namshauri performance fanya hivi, umeelewa? Studio twende, pia mimi ni msanii na mwandishi mzuri. Kwa hiyo naenda studio namsaidia kuandika nyimbo zake mbili tatu, unanielewa? Hivyo mpaka tukawa tunafanya kazi mpaka tulipoishia ikawa hivyo tu.
Wimbo gani mmoja wapo ambao ulifanya vizuri uliandika?
Ule mtoto mdogo alifanya Manifongo ule. Yeah.
Na kwenye hiyo kusema mpaka watu wakawa wanahisi nyinyi ndio mna uhusiano wa kimapenzi, ni kitu kilikuwepo ama ni watu wenyewe kwa tafsiri yao ya nje?
Kwa watu tafsiri ya nje kuwepo iko vizuri sana kwa sababu pia unajua, si unajua yule anatumia kidogo vilevi na nini.
Nyinyi mlikuwa mnaheshimiana vizuri.
Sasa unajua akishalewa, mimi siwezi kukubali kuona chochote kina happen.
Kwa namteki sasa ndio hivyo kama mpenzi wangu. Nitamshika, nitafanyaje, nitachukua gari usafiri, nitampeleka nini na nini. Sehemu nyingine naweza nikamwambia bwana hapo ushakuwa huko sawa, tuondoke nyumbani. Hizo movements ndio zikawa zinatengeneza hiyo picha. Yeah.
Safi. Kwenye sasa hivi harakati zako anavyokuona na nini, kuna ushamcheki hivi karibuni labda kumgusa bana, bana na project yangu na kipi cha kusema au na cha kushauri au nini tufanye?
Mara ya mwisho kumcheki nadhani ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi, yes, mwaka juzi kama mwezi alikuwa mtambulisho yule msanii wake yule. Yes, ile siku nikasema acha na mimi niende pale nikatembee kwa sababu nilikuwa sina mchongoti, nimwambia nitakuja kwenye event, akaniambia poa. Ilikuwa Shish Food pale Leaders. Nikaenda pale, sema alikuwa yuko busy busy, tukasalimiana tu na nini, mimi nikaondoka zangu, lakini baada ya hapo sijaonana naye tena mpaka leo.
Hujatamani ya kusupport kwa sababu tayari alikuwa ni record label yake kama unavyosema, alimtambulisha hadi mtu mwingine.
Unajua bwana, maisha yabadilika kaka. Maisha yabadilika sana. Hata mimi pia unajua mimi na mwaka kama na nusu je nimekaa Nairobi, sikuwa hapa Bongo. Sikuwa Bongo. Kwa hiyo yani nilivyotokaga tu pale nikapata connection, nikaingia zangu Kenya, basi nika nimechill. Kwa hiyo baada ya kutoka Kenya ndo nafahamu mambo yangu. Hata sijaona naye, sijawasiliana. Hata namba yake sina nadhani.
Kenya kilikupeleka nini?
Muziki tu.
Okay.
Yeah.
Connection ulipata kwa nani na kubwa kule ulikuwa unafanya mziki wa live, labda unakwenda mahali unapata sehemu unaenda unapiga, ama ni ile tu kawaida kurekodi na kuachia?
Unajua bwana, situation ya Kenya ilitokea, mimi nilikuwa na producer wangu Max Maiza kama unamjua, alifanya Ayola ya Harmonize ile ya kwanza. Max Maiza ni producer wangu ambaye mimi nakuaga studio kwake. Kwa hiyo yeye, maproducer unajua ndo wanajua siri za wasanii, huyu ana kipaji, huyu msanii anaungaunga, tunamsaidia, sio unaelewa. So yeye mimi nikienda studio ndo anaonaga project nyingi, naenda na mastaa wengi, anaona na light, nasaidia kuandika, saidia kufanyaje, anaona movement zangu. Kwa hiyo yeye alipata deal yeye Kenya, alienda Nairobi akawa anafanya project na wasanii wakubwa wakubwa. So walivyoenda kule, wale wasanii wakawa wanataka kuandikiwa, na yeye mwenyewe anasaidia saidia kuandika, lakini akasema kuna mtu mmoja au mtambo namjua noma sana, yuko Bongo, akawaonyesha pale, nani anaitwa Ucho moja mbili tatu, akasema ah, okay, mimi naweza nikamleta, akawa anasaidia kuandika, mkawa mna kwa sababu unajua Wakenya wanapenda Bongo Flava, lakini sasa wao Kiswahili chao wanajua wana sheng sana. Yes, sasa sisi tunaongea Kiswahili chetu hicho wanakipenda tunavyoimba na nini. Basi mimi ndo nikaitwa kule nikaenda, nakumbuka ilikuwa mwaka juzi 2020 kama mwezi wa 11 hivi.
Safi. Walikuwa wanakulipa vizuri eh?
Hivyo hivyo, sio sana, sio sana. Unajua kuna wanaokuja wanakulipa vizuri, alafu kuna wale ambao wako studio tu na wao wenyewe wanapambana.
Yaani wanapambana, wanapambana
Kwa wale ambao wanaipa vizuri wale tulikuwa tuna makubaliano, makubaliano mengine tunashindwana kama Jovial, tutakuwa tufanye kitu. Yes, lakini sasa kuna makubaliano anaenda mnashindwana na nini, unaelewa hivyo. Yes.
Kazi gani umelipwa vizuri sana ya kuandika?
Kazi ya kuandika nilipwa vizuri. Kuna project moja hivi imetoka juzi. Kuna mshikaji sasa hivi ndo ana trend na Analisa kule. Yes, anaitwa Dufla. Kuna project amemwimbia Analisa. Yes, ndio nilimwandikiaga. Ndio akanilipaga vizuri. Yeah.
Shilingi ngapi hivi mfano?
Kwa hela yake alinipa hela ya Kenya, alinipa 30,000.
Ya Kenya.
Yes.
10,000 ya Kenya ni 200,000, 30,000 kwa itakuwa 600,000 fulani.
Laki sita fulani. Wale wengine hela zao wanajua 10,000, 15,000, 20,000. Yes. Nimekumbuka, no, kuna msanii mmoja yeye sio star. Yes, sio star. Alinipa hela nyingi sana. Alinipa 100,000 ya Kenya pamoja na production kila kitu. Yeah, alinipa 100,000 mimi na Max. Yaani mimi ndio nilitafuta. Mimi baada ya kwenda kule pia si nikawa naonekana wasanii wananizungumzia. Unaelewa, kwenye mastudio yao, bwana kuna Mtanzania yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani, okay, anafanya hivi na hivi, basi wanachekiana, wengine wanani DM na nini. Mchizi akanicheki tu, anaonekana yeye yuko vizuri, anafanya mambo ya forex. Akaniambia bro, na jambo langu. Sasa mimi nikaona nilivyosikia mishe zake, kuna mtu akanipa kodi yake, bwana afanya 1 2 3. Sikupindisha tu, nikamwambia 100,000.
Akaingia.
Akasema fresh. Hakusema mara mbili, akasema fresh. Nakuja, yani anaposema hivyo tu pale panga Max piga beat. Yani yule akija anakuta kila kitu tayari. Yani usiku ule ule tukabidi tukasema ile hela tuichukue usiku huo huo. Na yeye alipokuja akasema oya, vipi ndo mmeanza hapo pale, akatoa 80,000, akasema 20,000 nikisha rekodi mimi nitawamalizia. Basi ikawa hivyo.
Nice. Uchakalikaji wa Kenya na kwenye hustling hizo na kibongo bongo unaonaje? Unafuu uko wapi? Japo wanasemaga nyumbani ni nyumbani.
Unafuu kule unapata heshima kubwa kuliko nyumbani. Yes. Unajua Nyumbani watu wanachukulia huyu si tunamjua, si Ucho, unaelewa. Lakini ukienda ugenini unapewa wadhifa. Umeelewa bwana, ukienda studio wanajua mtu fulani kaja hivi na hivi, wanakutekea. Kwanza mtu akiwa na kazi yako, alafu na wewe mwenyewe kwanza pia nimegundua una change sana akili. Tofauti na ukiwa hapa. Unajua ukiwa pale unajua sehemu unatakiwa ukae ule, hauna pa kwenda. Umeelewa? Alafu Wakenya tofauti na sisi. Hawana yale mambo ukakae kwa rafiki, hamna mambo hayo. Yes, wao wana zile kwako kwako, kwangu kwangu, ukija umetembea umeondoka.
Mambo getu shege.
Haya hapo mambo hayo hamna. Mambo ya ghetto sio kwanza wanaume kulala wawili hawawezi, hawapendi hizo, hawaamini kabisa.
Wewe kwenye ile michongo labda kuna siku umeandika ukasema hapa ngo sinaangusha hata kwenye kochi, ilikuwaje?
Studio. Za studio. Studio unaweza kulala, studio si hawalali, kwanza studio anakesha. Hakuna studio watu wanalala. Vibe tu mnapiga vibe vibe, mmemaliza asubuhi kila mtu anaondoka zake.
Kwaje kutokea labda unataka kuangusha buleti zile za kibongo bana, hapa sinaangusha hata
Kwa studio kwa sababu ya Max mimi nilikuwa naweza kunaniliwa. Yaani mimi na Max tumejitahidi sana kuwabadilisha sana Wakenya. Kuona maisha yako hivi na wanashangaa. Mimi kuna siku nimeshtuka, nimeshuka bega. Max tunatembea akanishika hivi kama tuna sisi kawaida. Watu kumbe wakahisi kama mmoja ni gay, umeona? Wenzetu kule wanaume kushikana mikono, mabega sio hizo. Hazipo. Hata video call. Walikuwa wanashangaa kuona mwanaume kwa mwanaume anaongea video call. Yaani kuna vitu tofauti sana. Mimi mwenyewe nimejifunza vitu vingi sana sana.
Kwa mtu wa Dar es Salaam kama Mbuni Master akienda akianza kupiga video call kule wanamshangaa sana.
Wanamshangaa sasa unaongea vipi na mwanaume mwenzako video call? Mnataka muonane kwa nini? Wao wanasema video call anapiga mwanamke na mwanaume.
Okay. Bana, sawa. Kwenye michongo mingine ya kimuziki sasa hivi una kipi kwa mashabiki zako ambacho huenda wengine ambao wanakufuatilia wanatamani kusikia?
Kwa sasa hivi kwanza nime create sound yangu. Kipindi nipo Nairobi nili create sound inaitwa Taarab Piano, ambayo ndio ilinifanya mpaka nikarudi Bongo, kwa sababu nilipata feedback nyingi ambazo katika mziki wangu sikuwahi hata kuzipata hata pindi niko na Shilole. Umeona, natumiwa videos nyingi kwenye maklab makubwa, ma event wapi, nasikia ngoma zangu zinapigwa. Umeona, kwa ile sound, alafu wakaanza kuni DM sasa watu ambao nilikuwa nawatafutaga mimi, wakawa wanatafuta wao, ma DJ nani, yes. Wanaona nataka hiyo sound hivi na hiyo. Kaambia bwana Max kule nyumbani, alafu kule mimi ndo nataka kwanza mambo yangu yafanye vizuri. Huku tupo tumetengeneza connection, lakini kwanza kule ni muhimu turudi nende nikaangalia. Na kwa nilipokuja huku nikakuta feedback tofauti tofauti. Romy Jons akanicheki, bro nashukuru sana. Kwenye EP yake ile na ngoma pale Fanisha Mashauzi, hiyo sound Taarab Piano. Yes, wamecheki watu wengi mpaka ma DJs, DJ Zero bro alinicheki, alini DM. Wakanicheki wakina Makomando wale, Muki nikafanya naye project ile, nikafanya Taarab Piano mule. Yes, wengi kina Amigo wa taarab pia wananicheki. Kwa hivyo ndio kitu changu.
Kwa hiyo style yako sasa hivi ni taarab piano,
Ni taarab piano kwa sababu Nigeria wana afro piano, Nigeria wafanya mapiano. Sasa naona Bongo tutafanya nini? Kitu gani kipya? Sisi sio tu watu wa kufuata.
Bongo Flava piano.
Bongo Flava piano, Bongo Flava piano bado itaenda kusound kama piano, kuna vitu havito change. Ila ukisikiliza taarabu piano unasikia ina utofauti. Kwanza melodies na wao mambo yao, unajua sisi asili ya muziki wetu ni kuimba. Umeona kuhani na nini, kwa sababu mambo ya Bongo Flava, unajua Bongo Flava imetokea watu wengi wa Bongo Flava wanafahamu Bongo Flava wa madrasa. Umeelewa? So hata ikiwa kwenye ama piano sio ajigijigi asi sio zetu. Kwa mfano taarabu piano na naona inafanya vizuri. Na hata ukiangalia mtu kama Mbosso anafanya taarabu piano ile. Ukisikiza ile moyo, nyimbo yake imevujisha juzi. Ndio hizo nilikuwa target yangu, tuimbe kwenye ama piano.
Hebu tuonyeshe kidogo namna ambavyo unaweza ukaimba mtu anaweza kuisikia kwenye beat ya
Ile ti mambo mengine noma, washikaji hayapendezi, maji na kuchafuliana kwa sababu ya mapenzi, baby tintitirinti.
Noma.
Yeah, so hiyo inakaa kwenye mapiano vizuri kabisa.
Okay.
Na unafika kabisa muziki wa nyumbani.
Nice. Kwa wewe kwa maana hiyo utarudi kule kwa sababu wanao wako kule na connection unayo kwenda kupiga michongo mingine, nazungumzia Kenya.
Yes. Kwa Kenya sasa hivi kuna studio fulani tumefanya makubaliano. Kuna studio fulani anaitwa Legrand Studio. Yes, unaelewa sisi wasanii tunapata changamoto sana ya kushoot na nini. Sasa wao sasa hivi tumekubaliana kwamba mimi nikifanya project na wasikilizisha, wakipenda wanaichukua project wanaipromote. So hata kuna ngoma nimefanya na msanii mmoja wa Rwanda anaitwa Bwiza, sasa hizi kule ndio Rwanda anafanya vizuri. Nimefanya naye na video imeshatoka, nimesimamia wao washikaji Legrand. Kwa hiyo sasa hivi nikiwa nataka kutoa project mpya naenda tu. Na wacheki tu wanakatia ticket naenda, nakaa hoteli na nini, nafanya project ningemaliza narudi Bongo naendelea na harakati zangu.
Hongera na all the best kwenye hiyo.
Shukrani sana.
Kibongobongo, na kipi cha kuzungumza na mashabiki zako, kuambia kuhusiana na wewe na michongo yako miwili mitatu na namna umerejea kufanya kazi za kiuandishi na namna ambavyo uko tayari kukimbizana na wale ambao tayari wanaendelea kukimbiza?
Kwanza uandishi sasa hivi nimeacha kwa sababu changamoto ya uandishi ngumu sana ya. Ni ngumu ya.
Kwa nini?
Credit. Credit ya watoi watu.
Sana kulipa.
Wanaolipa, sasa wanaolipa hao siwazungumzii, nazungumzia hawa wakubwa hawa.
Kwa mtu akija na kishimba chake anataka akulipe, yuko sawa.
Kwa sasa hivi nimestop tu kabisa kwanza. Mtapunguza madini. Unajua vitu vinaweza vikawa vingi, lakini sometimes kile ambacho unampa mtu inawezekana wewe kinge kufanya ukaja kuwa mkubwa zaidi hapo ulipo. Kwa hiyo nimeamua kustop kwa sababu nilikuwa nafanya vile, kuna hela ndogo ndogo unakosa, unanielewa, hela za rent na nini, lakini tayari kuna watu washasema wanakusupport. Basi na relax, nafanya mambo yako tu.
Kuna siku Salama Jabiri aliwahi kuandika akasema tunaweza wote tukawepo kwenye mziki. So unapenda mziki, haina maana lazima uimbe, unaweza ukaandika, unaweza ukafanya hivi, ukafanya vile. Kauli kama hiyo unaweza ukaitafsiri vipi hasa kwa wale ambao tunasikia walikuwa ni anasema kwenye unaweza ukapenda mziki ila haimaanishi ukaimba. Unaweza ukafanya vitu vingi tu kwenye ule ule mziki. So kwa sababu unaupenda basi ukajihisi unaweza kuimba. Unaweza ukaandika, unaweza ukawa hata videographer, unaweza ukawa ukagonga beat, unaweza ukawa vyovyote ile ukawa unacheza mle mle kwenye mziki ule ule ambao wewe unaupenda. Tafsiri kama hiyo unaionaje hasa kwa hili limbi kubwa la wasanii ambao wamekuwa wakiandika sana afu bado unasikia na wao wanaimba?
Sasa unajua utofauti wa uandishi wa zamani na sasa hivi umebadilika sana. Sasa hivi muziki kwanza unaegemea kwenye melodies. Cha kwanza kabisa ndio maana unakuta kuna nyimbo haziimbwi kabisa. Sikia tu kuchu. Kwa sababu watu wanapenda sana melodies, vibe, umeelewa? So mwandishi wa zamani anaweza akakaa kaandika wimbo akakupa. Sasa changamoto inakuja, wewe unapataje melodies, unakaaje kwenye beat mpaka nyimbo inakuwa hit. Maana kwa sasa hivi waandishi wengi lazima kwanza wewe mwenyewe ujue kuimba. Yaani watu wanataka mtu anakuja studio, yeye anataka kuimba tu. Hataki masuala ya kuhangaika umpe daftari aanze kutafuta melodies, no. Yaani sasa hivi sio unamwandikia mtu, yaani sasa hivi mtu unampa wimbo. Umeimba wewe, umeshafanya kila kitu. Kama wanawake ndio wana changamoto kubwa. Wanawake anataka aje, ushaingiza chorus, ushafanya verse, ana copy na kupaste tu. Umeelewa eh? Kwa hiyo lazima mtu anayeandika sasa hivi ukisikia mwandishi, usikia kama nani, kama Marioo, unajua huyu ni mwandishi na ni msanii. Yes, huwezi kukuta tu mtu mwandishi anaandika mashairi. Labda kuna wale watu sasa wao kazi yao ni kushauri. Unajua wapo hao. Ndio maana unaona msanii yoyote unamuona anapenda sana kutembea na mtu. Ukimwona mtu anatembea naye sana unajua kuna kitu. Yes, kwa sababu akiwa studio ndio wale watu wanatoa maneno mawili matatu ndio wao sasa. Yeye hajui kuimba. Ila anakuambia hapo ukiweka neno hili utapata kitu hichi. Na maneno yao yanakuwa yana kitu. Yeah.
Kuna ngoma, kazi zozote ambazo tayari so far ziko umeshazi upload kwenye platform zako?
Yeah, kuna project hiyo sasa hivi ndio latest nimefanya na Bwiza wa Rwanda inaitwa Amina. Yes, na sasa hivi tena sio tutumii tena Gaucho, natumia Ucho. Yes.
Mwezi Gaucho mwana kama la ule la nani.
Na yule limenipotezea vitu vingi sana, yes, yeah.
Kwa Ucho kwenye mtandao unapatikanaje?
Natumia Ucho, Instagram natumia Ucho gani, TikTok natumia Ucho gani, YouTube natumia Ucho tu.
Ucho, sisi tukutakia kila la heri bwana.
Na mimi nashukuru.
Haina noma. Tuko na Ucho, tunapiga naye story kuhusiana na safari yake ya kimuziki. Ulimmisi, alikuwa zake Nairobi, Kenya, na okota okota kidogo kwenye huu muziki ambao wewe umemfahamu. Yuko Bongo afanye kazi na Shishi, umesikia story yao namna ilivyokuwa. Mashemeji zetu kumbe nao kuna namna walikuwa wanaua sana, mwana atolewe ndani. Basi ndio hivyo, inaitwa Ayo TV, mimi naitwa Vidox. Ukinikosa kote nifuate Instagram, natumia video_vidox. Cheers.